Died strong and with dignity and with pride.
Niaje bro?
And
Pozi pozi.
Wewe wanakuita, mimi nakujua kaa Kapi.
you must be proud of that.
Yes.
Ehe, ama wanakutambua vipi?
The king is dead.
Hapa wananijua kaa Kochare kwa hii grao ya Godsami hapa Taj Mall.
Ehe.
Yes, yes.
Ah, hiyo ni fiti. So leo siku ya leo nataka kukuuliza tu Kochare.
Yeah. Yes.
Tuko na maombolezi. Sijui kama wewe bado unaomboleza ama wewe uko sawa.
Yeah. Mimi naomboleza lakini sasa niko sawa juu lazima tukubali juu imeshatendeka, imeshatendeka.
Ehe. Eh.
Yes.
Aha, hiyo iko poa. Ni kweli imeshatendeka, sivyo?
Yeah, yeah.
Lakini utakumbukaje baba? Wewe utakumbukaje baba?
Baba mimi naweza mkumbuka. Baba alikuwa msee mfiti na mwenye alikuwa anatupeleka na rada kenye kinatokea.
Mhm. Mhm.
Unajua sisi tukiwa hapa kwa ground tuko tunajua vitu nyingi, lakini fadhe pale hivi akilipua vitu azinalipuka za kikweli, na zikilipuka manzee kweli tunaona hii kitu imeenda iko hivyo venye alikuwa anasema, ni kweli kabisa.
Eh. Eh. Mhm. Eh. Ah.
Yeah.
So hapo ndo utakumbuka baba na kutetea wananchi.
Yeah, kutetea wananchi.
Eh.
Yeah, na bado naweza sema bado fadhe ni kaa jadedi.
Mm. Eh.
Fadhe juu jadedi, ile spirit yake ya kuongea ukweli ilikuja ikaingia kwa majenzi.
Mm. Mhm.
Manzi sasa hata tunaweza sema fadhe bado ako area juu spirit yake iko kwa majenzi.
Aha. Yake. Aha.
Majenzi wanatuongelelea ukweli. Manzi hiyo ni kitu fiti sana. Kwa hiyo wajamaa, hata kama ni maombolezi, tujue tu fadhe hajadedi, ma spirit yake ina control na inaenea kila mahali kwa mavijana sana sana.
Ah. Mm. Eh. Aha. Ah, hiyo iko fiti.
Yes, yes.
Ulichukuliaje hii kifo? Kifo yake ulichukulia vipi?
Ah, mi nilichukulia tu kama kifo ya kawaida juu once ulishazaliangwa siku moja tu utasonga.
Mm. Eh, lazima. Aha.
Tulikuwa na watu wabigi kama Kenyatta walisonga, tukakuwa na watu kama Moi wakasonga.
Mm.
Sasa ni time yake, amefika, amesonga na amecheza, alicheza kaa yeye na alitupanga vipoa na alitucontrol vizuri.
Mhm. Mm. Yeah. Ah.
So kifo yake ni kaa sherehe.
Mm.
Sasa ni kaa sherehe, lakini kwa sherehe poa juu alituvutisha rada. Sasa kila mtu uko na freedom to speak, unaweza bonga, unaweza bonga, hata unaweza ambia president venye unataka.
Ah.
Kwa hivyo aliacha kama ametuachia kitu poa sana.
Mm.
Manze, hiyo ni celebration poa sana, tunaweza mkumbuka nayo.
Yani legacy yake ameitengeneza vizuri sasa.
Ameitengeneza vizuri.
Ah, hiyo ni fiti.
Yes.
Ah, hiyo ni vitu kwa leo nataka kusikia tu the opinion tu ya wasee kuhusu tu kifo ya baba vile wamechukulia the idea na vile watamremember.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Eh, hiyo ndio siku ya leo. So umenibamba Kapi, nimesikia maoni yako na shukran baba, sivyo?
Yeah. Yes. Yeah. Wazi wazi wazi.
Wacha tuendelee kumon tuanze rest in peace, si ndio?
Yes. Kweli kweli, rest in peace na tuko pamoja si wote.
Eh, ah, safi baba.
Wazi wazi.
Ah, shukran.
Safi. Eh.
Vipi bro?
Poa sana.
Najua tuko wakati tunaomboleza.
Eh, hadi mimi naomboleza mbaya.
Sijui kama wewe unaomboleza. Eh.
Eh,
We kwako baba alikuwa utakumbuka baba na nini?
baba nitamkumbuka kwa vitu mingi jo.
Mhm.
Alituletea katiba.
Mhm.
Amefanya at least tunakuanga na amani ile time nyingine, yani kuna maandamano yakisema hivi tunaenda hivi.
Mm. Ah.
Vitu kaa hizo.
Yaani wewe kwako alikaa alikuwa anatetea mwananchi wa kawaida.
Eh, alikuwa anatetea mwananchi manze.
Eh, hii kifo yake imekupiga kivipi?
Ala,
Una feel kutakuwa na hiyo like space yake itakuwa kubwa sana.
hiyo space yake kwa mawazo yangu mi nikiona hivi tu maybe kidogo Babu Owino hapo aingilie design yake hiyo, maybe anaweza fanya kitu.
Mm. Eh, eh, juu yeye ako the same tu na huyo jamaa.
Eh. Eh, Babu Owino is courage, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni mtu ana mind wasee sana pia kwa grawa anaelewa.
Eh. Mm. Mm.
Eh,
Ah, so sahii tunamwona atazikwa Saturday, atazikwa Sunday.
yeah, yeah.
Gari ambaye umeona ile gari ambayo inambeba.
Sa ubaya tu ndio hiyo yani watu ni wengi design hadi huwezi jua ni gani ndo ya ni gani ni yake.
Ah,
Crowd ni mingi hadi sasa ile huwezi pata ati gari yake inatembelea kwa hiyo crowd yenye yako.
eh, ah.
Eh,
So hiyo iko fiti.
eh,
Nimepoa, nilikuwa nataka tu kusikiza tu leo like wewe nini yako department yako wewe, yani utafeel aje, utakumbukaje baba? Hiyo ndio tulikuwa na kwa street hapa, nataka kujua leo. Juu baba alikuwa kiongozi, si ndio?
eh.
Umenibamba, wanakuita nani wewe?
Mi naitwa Dife, mi naitwa Dife.
Dife.
Eh,
Ah, Dife, shukran sana, nimebambika, sivyo?
eh. Safi.
Ah, safi baba. Vipi bro?
Poa sana bro.
Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Matu kutoka hii sehemu ya Meru huko.
Mm. Eh, Ameru.
Eh. Mm.
So sasa tuko katika harakati ya kuomboleza.
Yenyewe naelewa.
Eh.
Eh.
So wewe hii kifo ya baba umeichukulia kivipi?
Yenyewe imeniumiza sana juu huyo mzai yenyewe amekuwa akitetea Kenya kulingana na venye nimemjua.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama tulikuwa tunasema mkate nusu, mkate nusu, mkate nusu, mi naelewa yenyewe alikuwa anatetea Wakenya.
Mm. Mm.
Na kama sio yeye huyo mzai yenyewe au kwa sababu tukiangalia gava zimepita tatu hapo akiwa nini tu.
Mm. Mm.
Eh, naona sasa. So ile kitu mi naweza sema baba yenyewe kufa kwake yenyewe imeniuma sana juu yenyewe alikuwa anatetea Wakenya.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Juu hata tunaona tu hata maandamano ikiingilia hivi, yeye tu ndiye uanga na anatuliza maboys. Unaelewa?
Wewe utamkumbuka kivipi? Ni vitu gani amefanya Kenya ambayo unaweza kumbuka?
Okay, ile kitu naweza kumbuka kwa baba yenyewe Kenya. Yenyewe tu okay, in short hata tuseme hivi, huyu mzae kivyangu tu, unajua mimi sijakaa Kenya sana, lakini kulingana na vile naelewa, huyo mzae alikuwa anatetea ni kwa sababu kuna wakati hata tuseme kitu for example, hata mafuta imepanda, anatetea mafuta inashuka. Yani anatetea wa Kenya in short. Yeah. Huyu mzae si mbaya.
Wewe utamkumbuka kama mtetezi.
Nitamkumbuka kama mtetezi yenyewe.
Na wameweka kifo, mazishi yake ni ya siku 3. Hata ziko baada ya siku 3. Wewe unaona hiyo ni mzuri ama wangeweka siku mingi angalau tuweze kumcelebrate?
Okay, nikiangalia vile yeye mwenyewe alikuwa amesema, ukiangalia hata kwa mtandao tu alikuwa amesema 72 hours. So na wao wame extend. Sio wamesema mashini ya Sunday.
Mazishi ni ya Sunday.
So hata wame extend tayari, naelewa. Wame extend.
So hiyo iko sawa tu, wewe uko sawa juu kulingana na
Unaona? Iko sawa, yani iko sawa tu kulingana na baba tu venye hata ukiangalia vile amepokelewa Kenya, yenyewe huyo ni mtu alikuwa na power zake na watu walikuwa wanampenda.
Alikuwa na
Yeah.
Na nani unaweza sema anaweza chukua hiyo bendera yake sasa, yeye ndio awe sasa ana replace baba? Unaona kuna mtu anaweza replace baba?
Sasa ile kitu iko baba ile part alikuwa na play ilikuwa ya kutetea Wakenya. So na saa hii tukiangalia Kenya ni kama haina ni strong opposition tena.
Aha.
So hapo itabidi tu tungoje tuone.
Tutagoja, tutasubiri tu tuone nani atakuja.
Tusubiri saa tuone ni nani. Juu sasa tunasikia huku kuna sijui Gachagua, sijui kuna nani. So baba ile part yake venye ametuacha yenyewe imebaki tu ikiwa wazi tu, yani tu hatujui sasa nani. Yani tu ni kitu inauma yani.
So tutapea time kwanza tuone nani atamreplace.
Mwenye atamreplace.
Kwako baba ni hero ama si hero?
Baba ni hero bana. Baba hata tumejaribu tu hata pite, lakini inafika mahali bana inashindikana, tuelewi nini inaendelea.
Sawa.
Yeah.
Nimeshukuru, nilikuwa nataka kusikia hiyo opinion yako na nimefurahia sana. Safi, si ndio hiyo?
Kabisa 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 Brody.
Shukran sana. Mimi ni Elias the Mortician. Safi.
Sawa kabisa.
Kwa sana.
Wewe unakuita nani?
Naitwa Justin Momanyi.
Justin Momanyi. So Momanyi, saa hii tuko katikati ya mourning, sivyo? Tunaomboleza.
Ndio.
Jo, wewe unaomboleza kwanza?
Mimi naomboleza sana.
Hii kifo ya baba ilikupata kivipi? Umechukulia kivipi wewe?
Imeuma wengi na imetuuma sisi kama Wakenya kwa sababu kifo ya baba imestua wengi.
Aha.
Kwa sababu baba alikuwa anasaidia vitu vingi hii Kenya yetu.
Aha.
Ndio.
Wewe utamkumbuka kivipi?
Tamkumbuka kama shujaa mwenye alikuwa anapigania haki za wananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Aha. Utamkumbuka kama shujaa.
Ndio.
Na nani unaona anaweza chukulia hiyo nafasi yake? Kuna mtu ambaye unafikiria anaweza chukua hiyo nafasi ya baba?
Hiyo nafasi kwa maoni yangu mimi ningependa wampe Babu Owino.
Au ungeona apewe Babu Owino?
Ndio.
Aha. So siku mazishi yake imechukuliwa siku imeandaliwa siku 3 hivi. According to you, do you think hiyo ni good time ya mtu kama baba?
Hapana. Lazima ipangwe kwa utaratibu kwa sababu ule ni mzee wa heshima zake. Wasiharakishe mambo hivi. Kwa sababu sasa hii Kenya mali tunaelekea mahali pabaya sana.
Aha.
Lazima tukuwe na wale viongozi wenyewe tukiwachagua sisi wanatushughulikia sisi kama
Raia, Wananchi.
raia.
Aha. So inge take time kwanza tu ndio tuombe.
Inge take time. Hii mambo ya kusema siku 3 wavutilie mbali
So imeombolezwa tu haraka sana na isi kitu poa.
haraka. Hata kifo chake imekuja ghafla hadi inatustua sisi.
Aha. Mara moja ndio hii kidogo kidogo Sunday atakuwa ameshazikwa.
Hiyo na tukubali hiyo.
Hiyo nayo si kwako si vizuri. Nimeshukuru sana, nilikuwa nataka kusikia tu the opinion yako wewe kuhusu baba, sivyo?
Ndio.
Shukran sana bro.
Ah, safi. Haya. Tuko leo usiku hapa kwa mtaa na my man Joji. Na kwanza nikuulize Joji, umeona view, unaona ground iko aje? The weather ground iko vipi?
Ah, huko kwa streets unaweza tell kuna kitu imefanyika. Unaweza hata kama hauja, of which bado ni ngumu kukua haujui by now chenye inaendelea, but unaweza tell kuna kitu inaendelea. Street zinakaa ziko tofauti. Kuna kaa leo being a Thursday, kuna kaa Sunday 5 jioni. Unajuanga hiyo mood ya 5 jioni venye kuna kaanga ni kama kuna mood inakuanga chini. I think watu wanakuanga washajua weekend imeisha, Monday inaenda kuanza kesho, so ina feel hivyo. I think hata hii wiki watu watachanganyikiwa na masiku sana. So kuna wasee wako na opinions tofauti. Kuna wenye ukisikiza huku nje watu wanasema vitu most, actually what, like almost everyone ako na opinion, positive.
Opinion yake,
Yes, maybe
Bado sijapata mtu wa negative actually.
Yeah, watu Yeah.
kwa watu moja.
Kuna wenye walikuwa but tu kwa iko, unajua kuna watu wanataka waiseme tu kwa trend, unaona? Si, but tukisikiza hapo, hiyo sio motive yetu.
Hiyo si motive yetu ya.
Sio motive yetu ni kupata genuine feeling ya street, ya watu venye wana feel, kila mtu venye ana feel, na watu wenye wako na genuine feelings, I think wana feel kuna loss.
feeling vile wana view,
Kuna watu wana feel I think country ina feel loss.
Kuna gap fulani imetoka.
Yeah, kuna loss ya si hauhitaji kukuwa supporter wa msee kurealize chenye alikuwa anafanya.
Aha, hapo ni kweli.
So, wewe ndio jua
Jua naye si mchezo hapo pia. Unajua kuna ile like mood si ile mood ya furaha. Kuna ile kila mtu ako like anataka kutoa feeling yake, wengine wanashindwa jinsi wataitoa. Unajua hiyo process ya grieving ni tofauti kwa kila mtu. So there's some people ambaye grieving yao itakuwa tofauti hata kuitoa. Maybe inaweza toka through ile tu vile ataongea hivyo hivyo. So unapata msee yes ako willing hata kushare, but the way ana grieve yake ni tofauti, unaelewa tu.
Anashindwa hata kukua mbele ya watu, so inafaa.
Ya kabisa yako like inaniuma, lakini unaelewa, so uko like aha, kila msee ana grieve tofauti.
So yeah, ni hivyo ndio situation iko huku chini. I believe hiyo ndo feeling itakuwa the next few days.
Yeah, and until Sunday. I think the next one month.
Yeah, kutakuwa juu from hapo kuna pre after sasa post, I mean post Post burial lazima kutakuwa na feelings za watu.
Post burial.
Mtu being a leader lazima ukuwe replaced. Definitely lazima kuna acting kwa hizo nini. Hatutaki tu, sisi hatutaki tu dive into the political side of it. I think hiyo ni outside line yetu. Kuna wenye wataifanya hao, but sisi mostly tuna cover hii process, so the next few days itakuwa very crucial kwa countrywide itakuwa, itakuwa.
Yeah. So hata country, yeah. So itakuwa hiyo design na pia kuna wengine pia nimejaribu kuongea, unapata wako like bado hawaja accept. Na pia acceptance unajua kwa inakuanga pia part of grieving. Ako like ai mi bado. So unapatanga sasa ile the moment itakuwa like amezikwa sasa ndio uko like na ni ukweli.
Humsai.
Unapata ni ukweli. By the way ameenda. So kuna hiyo design. So we are bado tuko kwa hiyo mood, bado tuangalie street vile inasema, tusikie. Wewe kwako sijui unajua bado tutakuwa usiku. Tutakuwa usiku bado na podcast.
I think usiku tutakuwa tuna dive deep into a bit life ya Ya baba, then hii process ya yeye Ya death, kukufia abroad.
Ya baba. Death.
Yeah, so I think kuna points zenye tushaiguza before zina happen. Vitu mingi za tunapatanga tushaiongelea kwa podcast, sasa kwa the main podcast unapatanga zinafanyika huku. Tusha discuss about respecting the will of the dead. There was a time tulikuwa na hiyo conversation na hiyo ndio kitu inaendelea sahii juu out of respect ya mwenye ameaga, ndio maana burial ya of which was supposed to be a state burial ina happen within 72 hours, of which ni something that has never happened. So hiyo ina take a lot of respect kukubaliana na kitu kama hiyo. Juu definitely alikuwa elder kwa culture yake, Si uko very very good na the reality ya culture venye inasema, but I believe ilikuwa inafaa kukua longer than hizi siku zenye ziko, but after all itabidi tu
So So later tutaongelea deeper about deeper, deep on that.
tuta go deep, deep, Deep on that, about will, about burial, about his last moments, handling ya how the reports were handled, juu at some point it felt like zilikuwa reported unprofessionally, considering ni mtu mkubwa. So I think hawako wanajua huko India, hawako wanajua the level of man mwenye ameaga, so walitangaza tu.
Kwanza kwanza hiyo kitu iliniuma sana.
Yeah, hawakujua na hawako wanajua the level of the nini ya huu mse mwenye amedepart, so they just announced ile. So I thought kulikuwa na ka process kanafaa itumike, family, president prepare statement.
I think hapo kwanza tutaongelea sana deeper because I feel
Sana, yeah. Juu ukio notice like jana asubuhi mainstream media ilikuwa bado haijatangaza hata 10 a.m.
Kwanza waliipata through hiyo. I think we are going to go deep on that and we are going to tutaelezea vizuri, si ndio?
Yeah, the fact that how, like nini about tuta go deep about inafikanga level gani to announce, confirm death count. Juu unajua tukaa huyo sio the first time tukaa Raila kuannouncewa ameaga. It has happened before. Like watu wanasema aliaga but Ako uhai bado.
Na bado ako hai.
So inafaa kukuwa preparation kuturn hiyo from a rumor to a reality, juu hiyo si rumor ya kucheza nayo. Unaona? Ina affect most lives za watu. Ni msee, if not the most influential person in Kenya. So kifo yake haiwezi tangazwa tu hivyo. I believe ilifanywa tu shagalabagala in a way.
Hiyo I think we are going to go deeper on that,
Tuta go deep on that. Tuko na vitu mingi za
Tuko na vitu mingi ya na mambo mingi Tutaongelea kuhusu hiyo story na the view, but apart from that
deep sana. Kuna a lot, I think vitu mingi zimehappen hii wiki, but considering Raila ameaga, he was a big figure, so ni vitu mingi zitakuwa zimepotea. There is a guy aitwa Kimani, si ndio?
Kimani Mbugua pia
Ameaga, Kimani ameaga. I think tutaenda hapo deep about men health ya wanaume, mental health. Juu I think hiyo ni a big issue kwanza kwa society saa hii, afya ya wanaume haiongelewangi about mental health. Mahali inafika mpaka mwanaume anakatika roho.
Ah, hiyo ni kweli. Tutakuwa deeper and more on that for this week, sivyo? Yeah. So tuanze tuendelee tuone kama tunaweza pata mwingine pia atapeana watu wako.
Watu wako, Tunawapeleka polepole leo, tuna mbwembwe.
Pole pole tu, Hatuna mbwembwe.
Mdogo tu juu hivyo ndio mood iko.
Ndio hiyo sasa.
Mood ikitulia inabidi mkam tu na hiyo.
Yeah, kabisa.
Si ndio? So acha tuendelee kuangalia.
Wacha tuendelee kuangalia tuone pia tujue vipi ama vipi.
Sawa.
Jambo Kenya.
Jambo jambo.
Nikuulize kwa siku ya leo. Wewe una view aje maombolezo? Wewe unaomboleza kwanza?
Mimi nilikuwa naomboleza kabisa. Nilikuwa Mombasa nikapita nikaenda Mlolongo. Lakini baba ni mtu wa kuheshimiwa. Kwa sababu ndiye alileta chama mingi inatetea wananchi. Kwa hivyo sio mtu wa porojo hivi. Na tumejaribu, baba hana maneno, lakini Mungu amlaze mahali anaelewekana.
Wewe utamkumbuka kivipi?
Nitamkumbuka. Unajua 2027, wakati ile vita ililetwa na Kibaki, wakati alichukua, aliongea kama mzee, ilikuwa ichafuke mbaya sana, lakini aliongea kama mzee akasema kama ni mkate nusu tuachane, tuachane na hiyo mambo.
Aha. So wewe makumbusho yako kubwa sana ni kwamba 2007 alisaidia.
Alisaidia kwa sababu ilikuwa ichafuke mbaya sana. Lakini alisema afadhali hawa watoto ni wetu. Watu wanaendelea kuuliwa. Wacha niseme tukatakate katikati.
Hiyo mambo iliisha. Alafu nakumbuka Raila ndiye alileta Thika Road Highway.
Thika Road Highway.
Thika Highway hiyo inapita. Yeye alileta. Wakiwa na Kibaki.
Wakiwa na Kibaki.
Kwa hivyo lazima tukumbuke Raila. Sawa.
Hiyo nimefurahia sana na kusikia opinion yako.
Sawa.
Shukran sana.
Asante.
Asante.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.